Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mfalme. Haleluya, hosana, hosana, haleluya. Yesu Kristo ndiye Mungu na Yesu ndiye Bwana na Mfalme, wala hapana kama yeye. Niko hapa kwa ajili ya Yesu Kristo kuhubiri habari zake njema. Haleluya, hosana. Ambieni, ipo siku mtakufa na kuna maisha baada ya kifo. Ndugu zangu, naomba niombe, alafu nitaendelea. Nimwite Yesu muumbaji wa mbingu na nchi, yambaye ndiye Mungu na Mfalme na mtakatifu wa Israeli. We Jehova uliye juu ya vyote, we Mungu uliye mtakatifu wa vyote, Yesu Kristo mwana Mungu uliye hai, niko mahali hapa Jehova siku ya leo nikisema habari yako njema Jehova. We Mungu mtakatifu uliyepasua bahari ya Shamu, uliyetembea juu ya maji Galilaya, ni nani kama Yesu Kristo? We Mungu mtakatifu sana, we Jehova Yawe, na kuita Roho Mtakatifu katika viwanja hivi Bwana, na miliki kote na kamata kote na tawala kote katika jina la Yesu, Yesu aliye hai. Katika viwanja hivi vyote nilivyokanyaga mahali hapa, na miliki na kuteka na kutawala katika jina la Yesu, Yesu aliye hai. Na miliki kote huko kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na miliki kote, atawala kote katika jina la Yesu. Na kusi, Bwana Mungu uliye hai, nipe neema yako Bwana, nipe chombo chako Bwana, niongoze Bwana kusema na hawa watu habari zako njema, watakase warehemu, wavute watu Bwana kujue tangu leo Jehova, ukarehemu watu Bwana, ukapata neema ya wokovu tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Na kusihi Bwana kwa neema yako uniongoze, unitumie, na hii mvua Bwana ukaizuie na ziamuru mbingu katika jina la Yesu, zikawate mvua isinyeshe kwa jina la Yesu, ili Bwana niongee habari zako kwa imani katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki Bwana kwa sababu wewe ndiye Mungu, wala hapana kama wewe. Nipe neema yako, nguvu na uweza kuhubiri injili yako katika viwanja hivi, na watakaye Bwana Mungu ukawaponye moja moja kwa jina la Yesu nimeomba. Asante wewe, katika jina la Yesu naomba hata nikishukuru. Yesu aliye hai, yeye ambaye ni Mungu wala hapana kama yeye. Leo niko hapa kwa ajili ya kuhubiri injili ya ufalme wake. Ameniagiza katika viwanja hivi kusema na wewe habari zake njema, maana Yesu karibu kurudi, unyakuo umekaribia, na kifo hakinaga hodi. Kifo hakinaga hodi, ndugu zangu, kuna maisha baada ya kufa. Ndugu yangu, nisikie nikwambie, wewe hai, hiyo pumzi usiringie. Jua kama ipo siku utakufa, na baada ya kufa ni hukumu. Kuna maisha baada ya kufa ni mbinguni au kuzimu ya moto milele. Na siku ya kisasi cha Mungu wetu kwa vipaji watu yao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu. Haleluya, ndugu zangu, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu leo kusema na wewe habari hizi. Anasema kwamba kwa sababu Bwana amenitia mafuta nihubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo habari njema ni kwa ajili ya wanyenyekevu. Yesu aliye hai, yeye ambaye ndiye Mungu na Mwokozi, amenitia mafuta yake nije nikuhubiri habari zake, kwamba Yesu ndiye Mungu na Yesu ndiye Bwana, wala hakuna Mungu mwingine kama yeye. Ndugu zangu watu wa Mwanza, sikieni habari njema. Yesu ndiye Mungu, hapana kama yeye. Yesu aja, tubuni, Yesu aja, tubuni, Yesu aja, tubuni, Yesu aja. Yesu karibu kurudi. Yesu atakuja kuchukua walio kwake na ambao ni waovu.
Wenye dhambi atawaacha wenye kuzimu ya moto wao, na waliofunga waweze kufunguliwa kwao. Ndugu yangu, ni mateka kama una Yesu. Mtu ambaye hana Yesu katika maisha yake, yeye ni mateka wa Ibilisi. Mtu ambaye hasali, mtu ambaye hana Mungu katika maisha yake, yeye ni mateka wa Ibilisi. Maisha yako Ibilisi anamiliki, mawazo yako, matendo yako, tabia zako anamiliki Ibilisi. Mtu ambaye hana Yesu katika maisha yake, yeye ni mateka wa wachawi, yeye ni mateka, yeye ni mtumwa wa dhambi. Mtu ambaye hana Yesu katika maisha yake, wala hasali wala afungi na kuomba, hana tabia njema kuita kuokoe. Yesu anakuhitaji wewe ndugu yangu. Yesu anakutaka wewe leo, usiendelee kupotea katika dhambi na uovu. Tubuni, Yesu waja. Saa inakuja ambayo utaomboleza. Saa yaja ambayo utaomboleza. Saa inakuja ambayo utaendelea kusaga meno, utaomboleza, utajutia kwamba kwa nini hukumpokea Yesu ukiwa hai. Ndugu yangu, leo uko unalingia uhai na pumzi hiyo. Ipo siku utakufa ndugu yangu. Kuna kuzimu ya moto ndugu yangu. Nisha ndugu yangu, kuna mbingu afu kuna kuzimu. Mbingu ni wenye haki watakatifu, kuzimu ni watu waovu wenye dhambi, wakosaji. Chagueni vile mkiwa hai, mkifa mwingie wapi? Ipo mbingu, ipo kuzimu. Chagueni ndugu zangu, chagueni mkiwa saba. Imeandikwa kwamba na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na mara kufa ni hukumu. Mpendwa, umesikia imeandikwaje? Na kama vile watu walivyoona baada ya kufa ni hukumu. Usidanganye, kifo sio mwisho wa maisha, kifo sio mwisho ndugu yangu. Mpokee Yesu na akuokoe, akurehemu leo ukiwa hai. Tumuone mkiwa hai ndugu zangu siku moja. Yesu ambaye alikuja kwa msalabani kwa ajili ya makosa yako, ipo siku anakuja kuchukua watu wake walio wenye haki. Yesu waja, natabiri habari Yesu kurudi, natabiri Yesu waja. Tumuone mkiwa hai, tumuone dhambi na mziache, acheni uovu ndugu zangu. Sikia nikusomea kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 1:1. Kwa maana imeandikwa, atendaye dhambi ni Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Haleluya. Mstari wa 10 kwamba katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, watoto wa Ibilisi nao pia. Ndugu yangu, atendaye uovu, afanyaye dhambi na Ibilisi, sio Mungu aliye hai. Tumuone Yesu waje. Pesa na mwisho, pesa na mwisho ndugu yangu. Ipo siku utaugua, utalazwa. Ipo siku mpendwa, utaugua, utalazwa na utakufa. Na baada ya kifo ni hukumu, aidha mbinguni au kuzimu ya moto milele. Kuna ahera na paradiso. Mshahara ni mauti. Dhambi inaua, dhambi inazeesha, dhambi ni adui wa Mungu. Mpendwa, Isaya 58 imeandikwa kwamba piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, waambie watu wangu kosa lao, waambie watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Enyi wapendwa, sikieni niwaambie, yamkini uko hapa, pengine unasali. Mpendwa, sikieni nikwambie, Dhambi inaua. Hakuna mwenye dhambi atakayeingia mbinguni. Yamkini kama wewe ni shoga, au ni mfiraji, au ni mrawiti. Mpendwa, dhambi inaua mpendwa. Dhambi ya ufiraji, ushoga ni kukoroga mavi. Wapendwa, mkini umeolewa, una mume wako, una mke wako, alafu unashiriki tendo haja kubwa. Una mke wako na mume wako, alafu tendo mfanyia haja kubwa. Mpendwa, mnakoroga mavi. Mpendwa, mnamkosea Mungu, mnamkosea Mungu. Wewe dhambi ya Gomora na Sodoma, dhambi ambayo ilifanya kizazi kile cha Sodoma na Gomora kiteketezwe kwa moto. Dhambi ya kukoroga mavi, ushoga ni kukoroga mavi, ufiraji, kurawiti ni kukoroga mavi. Acheni dhambi ndugu zangu, mtaangamia siku moja, mtaangamia wapendwa. Tubuni, Yesu waje. Acheni ufiraji, urawiti na kukoroga mavi, alafu mna enjoy, alafu mnasali eti na Kristo warokole kabisa na koroga mavi na pepo la ngono. Ndugu zangu, njooni kwa Yesu afungue, njooni Yesu akomboe, msikoroge mavi tena. Acheni ufiraji, urawiti, ushoga, usagaji. Yaani mwanamke au mnasaga. Ndugu zangu, una boyfriend, una girlfriend, una kamchumba, mjafunga ndoa, alafu mnakulana. Wewe ni usherati ndugu zangu. Hukumu inakuja, natangaza. Kama una boyfriend, una girlfriend, una kamchumba, hujafunga ndoa, hujaolewa, alafu mnakulana, mnavuana chupi. Ndugu zangu, hata kama unasayo ni mlokole, mbinguni hutaingia. Kuzimu tena nakwambia. Mpendwa, mkini uko hapa, wewe ni mke wa pili. Wewe ni mke wa pili ndugu zangu, yamkini ulimwacha mume wako wa kwanza. Yeye ni miungu, ni mnaabudia miungu. Wewe ni mpango kuzimu. Unaenda kuangalia mpira, muda kuomba hauna. Hawezi kuomba kufunga sababu ya mpira. Si bana yangu. Huwezi kuomba, huwezi kufunga kwa sababu ya Simba. Mpira unacheza. Nikwambie, mbingu sahau. Ni bora sio shika maamuzi akumpokea Bwana Yesu ila akuokoe kabisa, akutakase kabisa. Wachana na mpira, Simba na Yanga viache. Uje kwa Yesu. Katika wokovu hakuna timu za mpira. Tubuni, Yesu aja. Enyi wakazi wa Mwanza, mshabiki wa mpira ni basa nao. Wewe ni uchawi. Njoo kwa Yesu akufungue, akukomboe. Kwa shabiki wa timu za mpira una pepo. Ndugu zangu nawahurumia, mko busy na pesa, mnaishi kwa pesa, mnawaza pesa, hamwazi baada ya kufa mtaenda wapi, hamwazi maisha baada ya kifo. Je, mtaingia paradiso au ahera? Hamwazi hayo, mko busy na pesa na umaraya ukahaba, hujaolewa hujaoa, mnakulana, mnavuana chupi ya pendo. Yesu sio ndoa, tubuni mwokolewe. Yesu anakuja. Ndugu yangu, mkini uko hapa au unasali pengine, alafu miziki kipagani unasikiliza, eti ni Mkristo, eti ni mlokole, Mpentekosti, unasikiliza bongo, ani bongo flava kweli, alafu unasali hivi. Wenyewe mmeokoka au ni wapagani? Miziki kipagani unasikiliza, miziki ya mapenzi na ngono ngono tu. Enyi Tanzania, tubuni Yesu waje. Tubuni Yesu waje wapendwa. Tubuni Yesu waje.
Acheni dhambi. Kusikiliza bongo flava ni dhambi. Yaani hiyo ni dhambi ya dunia. Hakuna Mpentecost Mkristo kweli kweli ambaye anasikiliza muziki ya kipagani akina Diamond, Harmonize. Hakuna. Usikae katika giza na nuru. Tubuni, Yesu waja. Acheni uovu wenu. Tubuni, Yesu waja. Dhambi inaua. Yesu ndiye njia, uzima na kweli. Pesa na mwisho. Kifo kinakuja. Utakapokufa alafu huku umeokoka utaelewa haya, lakini utakuwa umechelewa mpendwa. Tubu, Yesu anakuja. Njoo kwa Yesu leo, hujachelewa bado. Tubu dhambi na kuziacha. Msikoroge mavi wapendwa, msikoroge mavi, acheni ushoga, ufiraji. Binti kuvaa suruali, hata kama unasali, sahau mbingu. Wewe ni umaraya, ni ukahaba tu, wajiuza.